Wote hoye! Mwenyekiti wetu Chambiri hoye! Mwenyekiti wa vijana safi! Kada wetu wa Chama cha Mapinduzi Said Chambiri hoye! Na viongozi wote walio meza kuu, CCM hoye! Jamani, katibu je? Katibu safi au si safi? Anafaa? Asante sana katibu wetu wa kata ya Nkende kwa kunipa nafasi niweze kuomba kura kwa ajili ya wajumbe wetu. Kwa majina, kwa wale ambao mnifahamu, mimi naitwa Daniel Chonchorio, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri ya mkoa wa Mara. CCM oye! Ndugu zangu, mimi ni Mwanankende. Jamani, ambao hawafahamu kwamba mimi ni Mwanankende, naomba nyanyue mkono. Ambao hawafahamu kama mimi ni Mwanankende, basi naona mnafahamu. Mimi ni Mwanankende kwa sababu nyumbani kwangu ni Nkende, na hilo jengo mnaloona pembeni yenu hilo ni la Wanankende wote, sio la Chonchorio. CCM oye! Wanaofanya kazi hapo ni vijana wa Nkende. CCM oye! Madereva ambao wako hapo kina Nyakuba, kina wale wote ni Wanankende. CCM oye! Wamama wanaopika chakula hapo ni wa wapi? Jamani, wanaofanya kazi hapo ni wa wapi? Sasa sisi Nkende tuna bahati, si ndio? Sasa waheshimiwa wanachama wa CCM, kwa unyenyekevu sana, mimi niko hapa mbele yenu kuwaomba kura kwamba tarehe 27 muweze kukipa chama chetu cha CCM ushindi wa kishindo. CCM oye! Ninasema hivyo kwa sababu bila CCM sisi hatuwezi kupata ajira pale. Bila CCM sisi hatuwezi kupata sementi za bei nafuu za kujenga pale. CCM oye! Ndugu zangu wananchi wa Nkende, nimesema kwamba hatuwezi kupata simenti kwa bei nafuu. Wilaya zingine na mikoa mingine wananunua simenti kwa shilingi 25,000, lakini sisi Tarime tunapata simenti kwa shilingi 19,000. Mama anafaa hafai? Sasa nataka niwaulize swali moja. Diwani wetu ni wa chama gani? Wa chama gani? Mwenyekiti wetu wa kata wa chama gani? Mbunge wetu wa chama gani? Rais wetu wa chama gani? Sasa mwenyekiti kwa nini aende upinzani? Kwa hivyo nihakikisheni kwamba tunaenda kupata wenyeviti wote na wa vitongoji kutoka Nkende wa CCM. CCM oye! Ndugu zangu, kwa sababu ya muda mimi sitaki niwachoshe. Jambo letu ni moja tu, tarehe 27 tufanye, tunaweka, tunafanyaje? Tunachukua, tunaweka wa
Chama cha Mapinduzi. Bora mmepoza CCM oye, meza kuu. Yaani wale wanaitikia vizuri zaidi kuliko meza kuu. Hawa wapo kweli, tupo nao pamoja. Tupo nao pamoja kweli hawa. Tuwarudie. Kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kina mama kula mjambo. Tunakipa chama tukipi? Kuna chama bora zaidi ya Chama cha Mapinduzi? Mnaweza kuniambia? Ipo.
Shikilia nikachukue betri maana.
Kwa majina naitwa Saidi Kisiele Rema Chambiri, ni mwanachama na kada wa Chama cha Mapinduzi, pia ni mdau wa maendeleo, ni mkazi wa kata hii ya Nkende, natokea mtaa wa Legorio. Kwa hiyo mwenyekiti wangu hapa yupo, namuona tata hapa, mwenyekiti wa zamani tumefanya naye kazi, hebu salimu. Lakini pia Daudi yuko pale.
Shika kijiti kutoka kwa mwenyekiti aliyepita. Kwa hiyo hapa nipo kwa ajili ya kuombea wagombea wetu wa wenyeviti wote mitaa 16 ya Nkende. Katika kata ya Nkende kuna mitaa 16. Nadhani ndio mitaa mingi kwa halmashauri ambayo ni diwani na anatoka hapa. Sio kikubwa sana katika halmashauri na amefanya mambo mengi sana. Mimi mwenyewe ni shahidi. Barabara kwangu ilikuwa inasumbua, ilikuwa ikinyesha hizo nilale mjini, na ilikuwa karibu tu, lakini aliwezesha na barabara ikafika, na sasa hivi tunafika. Hata mvua ikinyesha nikiwa Shirati sina soko, ninakuja taratibu na ninafika nyumbani. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ninawaombea na ninaomba kura kwa ajili ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wajumbe wao. Tupate kura za ndio na tufanye uchaguzi kwa amani kwa ajili ya kuwashindisha wenyeviti na wajumbe wao kwa ajili ya kumiliki tena tena na tena, kwa maana chama tawala CCM kimeumbwa kwa ajili ya kumiliki. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kutambua nafasi hii nilionayo kwenye kata ya Nkende na kwa wilaya ya Tarime nzima. Kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimefurahi sana na nitapenda niseme haya nitakayoyasema. Wana Nkende, jinsi ninavyowaona na jinsi mlivyojitokeza, mjitokeze hivyo hivyo tarehe 27. Ni chama kizuri sana. Kama mnavyowaona, Chama cha Mapinduzi kina hazina. Leo mnawaona hao walioko hapa mbele, mnaona wagombea wetu, mnaona vijana wetu, wanatosha hawatoshi? Hapo vipi? Ndugu wanachama, ninayo furaha kubwa sana. Nafurahi sitakuwa hivi nilivyo. Kwa nini niseme hivyo? Maana nitacheza, nitaserebuka, yaani kama yupo ambaye anaweza kushindana na mimi aje kujitokeza tarehe 27. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulingana na hali ya hewa ninayo maneno mengi ya kusema. Niseme tu kwamba hao wenye viti tuliowapendekeza kazi nzuri sana, wamefanya kazi nzuri sana. Mafanikio ya kata ya Nkende ni wao wameshirikiana na Mheshimiwa diwani. Komote safi, wagombea wetu wako safi na wana maeneo mazuri sana. Kwa hiyo niombe tupige suti, msije mkajaribu kuonja sumu. Sumu haionjwi.
Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa halmashauri, kaka yangu Daniel Komote, Mheshimiwa Mwenyekiti, mzee wangu Wambura Chambiri, katibu wa chama kata Nkende, ndugu viongozi na wanachama na wasanii kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati ndani ya chama chao demokrasia tumeshindwa kuiona. Mwenyekiti wa chama anazozana na makamu wake, naibu katibu mkuu wa chama anazozana na katibu mkuu wao. Sasa watu wa namna hii hatuwezi kukubali tukawapa nafasi, kwa sababu kwamba wana uwezo wa kutufikisha katika